Unatoka wapi na unakwenda wapi? Ningependa tena ndugu zetu watuwekee hiyo falsafa, hilo bango la wiki hii. Unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Katika kitabu hicho cha Mwanzo ule mlango wa 16 mstari wa 8a, ni neno ambalo Mungu anamuuliza kila mmoja, ni swali la kimungu, na ningeomba sana liwe la kwako katika juma hili. Unatoka wapi, unakwenda wapi? Na hapa asubuhi ya leo nataka kumleta kwenu main character anayeitwa Rutu. Na huyo Rutu ungemuuliza unatoka wapi na unakwenda wapi, kile ambacho ninakiona kwa Rutu ni the point of no return, the point of no return. Mahali ambako umefika, ambako unafikiri haiwezekani, the point of no return, the point of death, kwenye hatua ya mauti. Ungemuuliza huyu binti anayeitwa Rutu aliyeolewa akakaa na mwanaume kwa miaka 10, na aliolewa katika nyumba ya Naomi. Naomi ambaye alienda Moabu kwa sababu ya njaa, na watoto wake wawili akiwepo Maloni na Kilioni pamoja na mume wake. Wale wanaume walikaa Moabu na wakaoa wanawake wa Kimoabu, ni Rutu pamoja na Orpa. Na Biblia ninayosoma inaniambia huyo Rutu alikaa na mume wake miaka 10 bila kupata mtoto. Hatimaye Maloni akafa, Kilioni akafa, na yule mzee aliyekwenda pamoja na Naomi naye akafa. Wanaume wote kwenye boma wakaisha. From the point of no return. Na Biblia inasema walipokwisha kufa wanaume wa mji wote wa ukoo wa boma, ndipo Naomi akamwambia Rutu, ninarudi nyumbani kwangu, lakini ninyi ondokeni mkatafute waume na nyumba na familia na maisha na mahali ambako mtakaa. Biblia inasema huyo Rutu akasema, sintaondoka nikakuacha, nitaenda pamoja nawe, Mungu wako atakuwa Mungu wangu na watu wako watakuwa watu wangu, na mahali utakapokufa na mimi nitakufa hapo hapo, na nitazikwa pale utakapozikwa. The point of no return. Kwa hiyo ungemuuliza Rutu, unatoka wapi, unaenda wapi? Angesema ninatoka kwenye makaburi, from the point of death, kwenye makaburi ya mbegu. Wanaume wote ambao ni mbegu wamekufa, makaburi ya mbegu katika maisha yangu, kwenye sosi zote zilizokufa, lakini nakwenda kuzaa wafalme. Unfortunately, alipoondoka na huyo Naomi, Naomi alimconnect na Boazi. Boazi alizaa naye mtoto wakamuita Obedi. Obedi aliyemzaa Yese, Yese aliyemzaa mfalme Daudi, na Daudi aliyemzaa Suleimani, na wafalme wakaunganishwa mpaka Yesu akazaliwa. Nataka niseme nini asubuhi ya leo? Nataka niseme na watu wachache ambao swali hili, unatoka wapi, unakwenda wapi? Kile unachokiona unakotoka, unaona makaburi, makaburi ya huduma, makaburi ya vipawa, makaburi ya jina, makaburi ya yani you can see and you can sense the death. Kile unachokiona pale ni death. Unaona makaburi ya mauti ya vipawa, mauti ya karama, mauti ya fedha. Unaona vitu vilivyokufa, mauti ya makampuni. Yani kuna mtu yuko hapa na ananisikia asubuhi ya leo, nikikuuliza unatoka wapi, unaenda wapi, unasema ninaona death, naona vitu vyangu vingi vimekufa, naona mahusiano yamekufa, ndoa imekufa, mwelekeo wa watoto wangu ulikuwa unaenda vizuri, sasa umekufa. Ninaona vitu vingi vimekufa kuliko vile vinavyoishi.
Na mimi nataka nizungumze na huyo mtu asubuhi ya leo ya kwamba liko tumaini from the point of no return in the name of Jesus. Washindi wachache wangesema amina na wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, huyo Naomi huyo Rutu ambaye aliondoka kwenye makaburi ni yule alizaa wafalme wote wa Israeli na Yesu akatokea ndani yake. Oh my God, oh my God. Nataka niseme katika wale mnaoona kila kitu kimekufa, kampuni imekufa, mtaji umekufa, umaarufu umekufa, uongozi unakufa, jina limekufa, influence inakufa, hata na akili unajiona inakufa. Si hivyo tu, unaona na magonjwa ya kukuua yanakushambulia, si figo, sijui moyo, sijui magonjwa ya sukari, si. Nataka nizungumze na mtu mmoja asubuhi ya leo ya kwamba yule Mungu aliyemtoa na Rutu kutoka kwenye makaburi ya wanaume wa boma akampeleka kuzaa wafalme ni wewe, na itatokea wafalme, haijalishi. Oh my God, si kama nimeongea na watu wangapi, lakini najua kuna mtu mmoja uliyekata tamaa. Acha asubuhi ya leo nikuite Rutu, utaondoka kwenye hayo makaburi na utazaa wafalme. Wako wapi washindi wachache wanaosema amina? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Hauoni kitu isipokuwa death. Na mimi ninatangaza from the point of death, from the point of no return, kuna matumaini makubwa kwenye maisha ya kwako, na ninakutangazia kutoka kwenye hii madhabahu isiyozaa mapoza, kuna mtu mmoja atakuja na ushuhuda baada ya hili neno asubuhi ya leo. Washindi wachache wangesema amina na wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Unatoka wapi na unakwenda wapi? Ulikuwa na watu wanakupenda, hawakutaki hata kukusikia. Ulikuwa na watu wana mahusiano mazuri na wewe, yaani mahusiano yako yamekufa, jina lako limekufa ndani yao, kufi kufi. Ni kazini, hata bosi wako alikuwa anaweza kukuita kadiskasi na wewe akakwambia hivi, hebu ni hiki na hiki, ninaona unafanya hivi. Siku hizi ni enemy, ni adui yako mkubwa, jina lako limekufa ndani yake. Don't worry. Watu walitoka makaburini wakaenda kuzaa wafalme. Na mimi nataka nikuambie kuna na wengine wamesikia habari zako, namna ambavyo vitu vingi vimekufa ndani yako. Na swali hili la falsafa asubuhi ya leo, la kimbingu, la kibiblia, la kiroho, la kimbingu linauliza, where are you come from and where are you going? Unatoka wapi na unakwenda wapi? Wengine wakiangalia unakotoka na unakokwenda, wameanza kusema kwa hakika ya kwamba sasa amefulia, sasa karibu anachanganyikiwa, karibu anakufa, tunampa miezi michache. Nataka nikuambie, nisaidie tu kuweka kwenye status yako pale, ninatoka kwenye makaburi kwenda kuzaa wafalme. Oh my God, oh my God, oh my God. Unatoka, na mimi nakutangazia kwenye madhabahu hii, haijalishi society imesemaje, haijalishi wanaokufahamu kwa sasa wanasema nini, lakini kile ninachokitamka kwenye madhabahu hii, mwenye final say na wewe ni only God. Mwenye neno la mwisho ni Mungu, na neno la mwisho ni hili: unatoka kwenye makaburi yako na utakwenda kuzaa wafalme from Moab. Oh my God, wako wapi watu wachache wanaosema amina hapa? Na mimi ninasema from Moab to Bethlehem. Oh my God, sijui kama nimeongea na watu wangapi asubuhi ya leo, lakini nasema from Moab to Bethlehem. Unatoka wapi? Unatoka Moabu na unaenda Bethlehem. Moabu ni mahali ambako vitu vimekufa, mahali ambako pana makaburi. Maloni amefia Moabu, watu wengi wamefia Moabu, lakini nataka nikuambie, kutoka kwenye makaburi ya Moabu utakwenda Bethlehem, nyumba ya mikate, mahali ambako wafalme watazaliwa. Wako wapi watu wachache? Oh my God, oh my God. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakutangazia kwa neno la Bwana, ondoka Moabu, Tukutane Bethlehemu. Wako wapi watu wachache hapa ambao wanasema saizi wanakusengenya, wanakuona Moabu, saizi wamekutenga, wanakuona Moabu, saizi wanakusema vibaya, wamekuona Moabu. Umechukiwa kwenye kampuni, hautakiwi, hata jina lako likitamkwa watu wanasema usije ukakaa karibu na mimi, unaniletea matatizo na bosi wangu. Nataka nikuambie umechukiwa, umekuwa chukizo, lakini macho yao yatakuona ukiwa Bethlehemu. Kuna siku utapendeza. Wako wapi watu wachache wanaosema amina? Na mimi ninatangaza maisha ya mtu mmoja asubuhi ya leo yanatolewa from Moabu to Bethlehem. Washindi wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Ninasema wewe ndiwe Ruthu wangu wa asubuhi ya leo. Uliyelia usilie tena, uliyekata tamaa usikate tamaa tena. Na mimi nakuomba, hata kuna wachache wataanzisha kampuni kwa neno hili ninalozungumza hapa madhabahuni. Kuna watu wachache wataanzisha kampuni na wataandika pale from the point of no return, from the point of death. Na mimi ninatangaza uwe na Bethlehemu ya kwako. Oh my God, wako wapi watu wachache wanaona maisha yao? Unatoka Moabu na ninakwenda Bethlehemu. Moabu kuna makaburi, Bethlehemu kuna kuzaa wafalme. Usiogope makaburi ya Moabu, angalia wafalme wanaozaliwa Bethlehemu. Wako wapi watu wachache wa Bethlehemu? Na mimi I can see kwenye mikono yako ninaiweka Bethlehemu, kwenye moyo wako ninaiweka Bethlehemu, mahali ambako mambo makubwa yatazaliwa. Ninatoka kwenye kufiwa na kufa kwa mambo mengi, kufa kwa mitaji, na ninakwenda kwenye kuzalisha mambo makubwa ya kifalme. Wanaoamini pamoja nami ya kwamba kuna mambo makubwa ya kifalme yanatokea kwenye maisha yao, na wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Sema amina. Na mimi ninakutangazia maisha yako tangu leo kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo na kwa nguvu ya neno la Mungu, unatoka kutoka Moabu kwenda Bethlehemu. Na mimi ninakutangazia tangu sasa mambo makubwa yatazaliwa kwenye maisha yako. Haijalishi yale mengine yaliyokufa yakakukatisha tamaa, lakini mambo makubwa ninayatuma kutoka kwenye madhabahu hii na yakazaliwe kwenye mikono yako, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wachache waseme amina, waliopokea waseme amina. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya.